Msimamo wa chama cha Wiper ulikuwa ya kwamba hakuna kutoa spika, kwa sababu spika ni mwenye chama na sapota mkubwa wa chama chetu cha Wiper, hasa msimamo wa party leader wetu ambaye alisema hataki hivyo. Kwa hivyo kwenda kinyume na kuweka sahihi kumtoa spika ni kitu kibaya, na nataka nishukuru wale MCAs wa Wiper ambao hawakutia sahihi ile karatasi ya kumweza kumtoa spika wetu, kwa sababu huo ndio ulikuwa msimamo wa chama, na tunajua ukweli kwa nini hii mambo inafanyika. Gavana Wavinya, tunajua umeanza kufufua kile chama chako cha CCU ambacho ulikuwa umesimama nacho miaka iliyopita, kwa sababu najua katika Wiper itakuwa vita kubwa sana kushinda nomination.
Kumng'oa spika katika kiti unahitaji waheshimiwa takriban 45. Sisi hapa tulipo tuko waheshimiwa 23. Ukisamisha utaona kwamba sisi zote ni 50, 59. Wale hawana namba za huyo mjadala ndio pite bungeni. Kisha pia tuwaambie, it is not just a matter of kuwa na numbers. Hizo numbers zinajadili nini? Swala gani wanasema speaker ameanguka nayo? It is just because mmepata namba unasema tunang'oa huyu. Speaker ni makosa gani amefanya?
Hii shida ilianzia wakati spika wetu aliamua kusimama na ukweli katika bunge, jinsi pesa inapotea, jinsi watu hawajawajibika, jinsi madeni hazilipwi, jinsi pesa inalipwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Kasanga, na hizo mambo zote zikaanza kushtua executive, na executive immediately ikaamua mpango wa kuanza kutoa spika wetu.
Wale ambaye wanasema wako na namba ni watu 28 na kutoa spika unahitaji kura 45. Sisi hapa tuko watu 23. Kwa hivyo sisi tunashangaa wakati ambapo watu wanasema wako na numbers, wako na nini. Sisi hatutaki kujipiga kifua. Tunawaambia kama numbers ziko, tukutane kwenye bunge, tupige kura, tujadiliane, na kama spika ako na makosa waweze kutueleza ni makosa yapi na ni nini spika amefanya.